Bwana, mambo vipi?
Safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shalom shalom.
Shalom.
Mapendo. Na swali moja nataka nikuulize. Unafikiri ni sababu gani inasababisha mpaka maadili ya siku hizi yamemonyoka sana?
Maadili sasa hivi yamemonyoka kwa sababu wazazi wamekuwa bize, wameacha kulea familia zao, wameachia wadada kazi. Ndio maana watoto wameshindwa kupata malezi ya mama zao na wazazi wote wawili. Ndio maana watoto wamekuwa wakizurura wakifanya kile wanachotaka wao, maana wameachiwa uhuru.
Sasa kama dada ya kazi anaweza kusimama nafasi ya mama, huoni kama anaweza akareplace nafasi zao za wazazi?
Hamna, mzazi ni mzazi tu, yule mfanyakazi si anakuwa na yeye busy na mambo yake. Yaani hawezi akakava nafasi kama anaweza kukava mzazi kwa mtoto wake. Ndio maana unakuta mtoto anakuwa yupo huru.
Wazazi wengi wako busy kutafuta pesa. Sasa kama ikaa kulea, si ndio kosa pesa Tausi?
Hamna, itabidi tu awe na kiasi na kulea familia alee na hiyo kazi afanye.
Vijana wengi siku hizi bwana, hata kwenye mtindo wao kuvaa nakuta amevaa vibaya vibaya, yaani shoti maadili yamekuwa ndivyo sivyo. Ukiacha mbali katika ngazi ya watoto, hawa wakubwa nao na changamoto gani? Kwa hiyo binafsi yako unajua kabisa hii jamii bwana, Mama Gwajima ama Mama Samia arekebishe moja mbili tatu au tuongezee moja mbili tatu, imadi tuondoe hii kadhia ya kuona watoto wa kiume wengi wana left magroup. Unajua ku left magroup na kwa so sifa nzuri. Unakuta mwanaume shababi lakini mwisho wa siku anakuwa na tabia zile za kina Aisha. Ushakutana na watu wa sampuli hiyo?
Eh. Kwa hapo Mama Samia tu aendelee kuwaelimisha watu, awafundishe madhara ya hizo tabia, watu waepukane na hizo tabia.
Tausi, ushakwenda kwenye shughuli yoyote hivi karibuni hapa au sio? Ushahudhuria shughuli yoyote?
Eh, shawahi kwenda.
Vipi MC alichangamsha? MC Pambe.
Eh, alichangamsha.
Ni kipi ulichokipenda kwa MC wako? Ana maneno mazuri au alizingua?
Ana maneno mazuri.
Eh, kima hekima au ndio ile tu?
Ana hekima, anachangamsha hivyo.
Kwa hiyo kuna ma MC wengine akopoa kabisa.
Eh, wengine ma MC wanachangamka yani. Eh.
Ila kuna wengine wanatukana matusi ya nguoni kwa sababu wengine wanafanya vitendo vya ajabu vya aibu mpaka Mama Gwajima anafikiri ikafikia hatua ya kuwaita waje kuripoti kama MC Dani, MC Kidogodogo na wengi wameitwa kuripoti katika polisi na katika vyombo husika kutokana na baadhi ya maneno ambayo wanatoa katika mitandao na katika shughuli zao wanazofanya. Wewe unafikiri bahati ya kupata MC ambaye maneno yake matamu kidogo eti? Hakuwa na matusi matusi.
Eh, hakuwa na matusi matusi.
Siku paa una shughuli yako, nataka MC gani aje?
MC Mitojo.